Dakika zikiwa zinayoyoma kweli kweli, 13 zimesalia tuweze kuondoka hapa. Kwa sasa tupo nje ya mipaka ya Tanzania kuweza kukujuza matokeo ya michezo kadha wa kadha ambayo imechezwa usiku wa jana wa Januari 8, 2025. Bwana, pale England kwenye Carabao Cup, Liverpool chali dhidi ya Tottenham dakika za magharibi ya roho. Ulilitarajia hili?
Mechi ya Liverpool na Spurs haiwezi kuwa mechi ya rahisi. Na unajua pia Ange Postecoglou akiangalia msimamo pale, msimamo wa ligi ya England, anaona nafasi yake ya kushinda kikombe labda ni ndogo. Kwa hiyo inawezekana benchi la ufundi la Spurs wakiwa wanaongozwa na Ange Postecoglou wanaona kuna nafasi kubwa pia ya kuwekeza nguvu kubwa kwenye vikombe vingine, ili yale aliyoyasema miezi miwili mitatu huko nyuma iliyopita kwamba yeye mara nyingi kwenye timu yoyote anayoiongoza kwenye msimu wa pili amekuwa akishinda kikombe. Kwa hiyo ni kama Spurs wanalifanya hilo. Na Liverpool ukiangalia kwenye mechi mbili zilizopita ni kama mambo hayaendi sawa, ingawa haimaanishi chochote kwamba labda wako kwenye performance mbaya. Unajua hakuna timu ambayo haipotezi mechi duniani au haipotezi mchezo. Kwa hiyo kwa Liverpool ukiangalia kwenye mechi ya jana walifanya kila kitu sawa, lakini wakati mwingine huwezi kushinda mechi ya mpira wa miguu tu kwa kucheza vizuri. Yaani wakati mwingine unaweza ukawa unafanya kila kitu sawa, lakini matokeo yakawa ni changamoto. Kwa hiyo kikombe kilichomkuta Arsenal ndio hicho hicho kikombe ambacho kimemkuta Liverpool. Na jana ambacho kilinifurahisha ni kwamba Spurs waliamua kweli kweli kujitoa kwa sababu ya kushinda hiyo mechi, na ndo kitu ambacho kilitokea kwa sababu jana kumrazi kuna muda Pedro Porro kuna kosa alifanya, ilibidi paka yani wakati Ange Postecoglou anaamini kwamba Pedro Porro anamuona kipa anafunga, akakosa goli. Ilibidi paka Ange Postecoglou kichwa chake akiguse chini kwenye nyasi kwa pressure ile kwamba yeye kama kwa nini amekosa goli.
Yaani kama kasujudu hivi.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni mechi ambayo ilikuwa ina umuhimu mkubwa kwa upande wa Spurs kwa ajili ya kukusanya matokeo kwenye mechi ya jana.